Salum Hamisi ni driving wa daladala.
Sasa hivi hata hamna chochote.
Na magari yote unayoona hapa yamekamatwa.
Mimi nampigia simu mke wangu huko kuna liki. Afungue kabisa
Yamekamatwa kwa sababu hatukuingia ndani. Tumenyosha pale Ubungo. Tumenyosha pale Ubungo, askari huko wamejipanga hapa barabarani wanakamata. Ila sisi kero yetu kuto kuingia Ubungo, barabara ni mbovu, ni mbovu, tushavunja sana, tushavunja spilingi, magari yamebondeka kama vile ndugu mheshimiwa, umeona? Magari yani mpaka sample tunatoboa sample. Kiufupi gari ni mbovu, barabara ni mbovu, ni mbovu. Yanaharibika magari. Tumekamatwa hapa, amechukua funguo, tumeshusha abiria wote. Abiria walikuwa kituoni wamejaa, tumeshusha. Tangia asubuhi saa 12, barabara ni mbovu ya mawasiliano, ni mbovu barabara.
Nyie hamna uongozi labda wa barabara kwamba tayari mmeshaongea?
Uongozi upo lakini umekaa kimya, uongozi upo lakini umekaa kimya, uongozi ashalalamika, ila na ashasema magari, wasema barabara imelipiwa. Na leo siku ile kero yetu alikuto kuingia mawasiliano, barabara mawasiliano mbovu, na ushuru tunatoa, ushuru tunatoa. Ushuru tunatoa, na shangaa hapa masia ametukamata, tumeshusha abiria wote. Tunachesha abiria hapo vituoni pale, tunachesha vituoni abiria.
Je, mshakuhoji kufanya
Kabidi makonda viongozi washahoji, viongozi wameshahoji. Viongozi wameshahoji, wamesema bwana linafanywa kazi. Mpaka leo kuna mandaki pale pale, hakuna barabara, kuna mashimo ya hali ya juu, kuna mashimo. Kuna mashimo kama vile matafu mnavyoona, nakamata na kutishia tu amani na kusema mkiletee funguo mtapofika ndani.
Na mmoja kakamatwa pale.
Na kuna mmoja kakamatwa kafunga pingu ndani.
Fanya kwa nini nyie hamjakamatwa na wao wamekamatwa?
Niyo. Hapa tupo simuona mwandishi wa habari walikuzuia mpaka kuchukua picha. Walikuzuia mpaka kuchukua picha. Ndio hivyo, ni mikola mingi ukifika pale ndani, ukifika ndani nini.
Kidogo.
Mmeingia huko.
Sisi mmoja hapo vile vile tumepita asubuhi, tumekamatwa, tumetoka buni shilingi 20,000. Tuingie ndani, tukipita moja kwa moja wanatukamata, wanatuchukua hela nyingi sana, karibu 50,000. Na namba zetu zinatoa za magari. Sasa magari ya watu wanaharibiwa, tunaambia sisi tunaharibu magari kusudi. Kwa mpango gani huu, eh? Serikali hiyo kilomita moja ndio kutengeneza wanashindwa zile kila siku tunapata pata tabu. Mpango gani namna hii? Lazima leo serikali tujunani kidogo, tujali na sisi watu wa dada tuna haki zetu vile vile.
Ile barabara kilichonifanya mimi nikaunganisha kuunga moja kwa moja, kwanza kuna abiria kwanza wapendi kwanza kuingia barabara ya mawasiliano, kutokana ukiingia kule ndani kwenye barabara ya mawasiliano unakuta kuna foleni sana, kuna magari mengine mabovu, unakuta magari mengine yamekwama. Kwa hiyo kuingia tu mawasiliano, japokuwa ni kipande kadogo cha kuingia mawasiliano, unaweza kutumia hata mpaka dakika 40 kutokana unakuta kuna foleni ya magari mengine yameharibikia katikati ya mabara kuna magari mengine hayawaki mabovu, yani ambayo yani gari kizima inaweza kazi gari iweze kusimama kwenye shimo.
Kutokana na barabara.
Kulingana na barabara ilivyo, barabara ni mbovu. Kwa hiyo ile barabara pale ukiingia kule ndani unapata kwanza sana unaumiza mabampa, gari inaweza kukwama, gari inaweza takanywa maji kutokana kuna mashimo marefu. Kuna mashimo marefu ambayo yani ina mashimo ambayo inaweza kadumkia gari kanywa maji. Umeshanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba sasa ndio maana sisi kinachofanya sisi tunakuwa tunaunganisha moja kwa moja kutokana na kuepuka na ile foleni ya kule. Au unaweza kaingia kule ukuta ukashota abiria mmoja au abiria wawili ukashusha abiria wawili. Sasa ukiangalia umeshusha abiria wawili au abiria mmoja au usishushe kabisa, unaweza kutoka ingia ndani ukatoka usishushe kabisa abiria wote unakuta na moja moja, abiria wote unakuta wa Mlimani City, Mwenge Makumbusho. Abiria wengi Makumbusho unakuta abiria wa mawasiliano unakuta ni wachache. Unachukua muda mrefu sana kuingia kule ndani mawasiliano. Abiria wenyewe kwanza unaweza kaingia kule, kwanza unaweza kuingia ndani kule sana abiria wanakulalamikia. Oh, siku hizi tutachelewa sana kutokana na barabara yenyewe ni mbovu, kupishana yenyewe na kwa pia kuhusu kupishana pia pala kwa pia kupishana kwake pia inakuwa ni mgumu. Kwa hiyo ile barabara pale wangepitisha tu hata ile, yani wapitisha tu lile jembe. Wapitisha tu jembe, hata jembe waende tu wakiwani waende warudi. Yani wafike tu yale mashimo mashimo pale. Sisi tunaingia, sisi tuna wasiwasi kuingia pale. Yaani ukiingiza tu gari pale kwa, yani na vile vile ukiwa barabara ikiwa nzuri pale, ukiingia tu chapo na kurudi haifiki hata dakika 2. Unaingia tu chapo na kutoka. Umeshanielewa? Lakini sasa hivi kwa sababu ni barabara ambapo unaweza kaingia kule ukamaliza hata dakika 40 au hata nusu saa. Kuingia tu na ukiangalia kipande kadogo tu. Yaani kipande kadogo lakini unaingia pale karibia nusu saa kutokana na gari inaweza kufika pale gari barabara ni mbovu.
Tunachoomba kwanza hapa, tunachoomba watutengenezee ile barabara. Tunaingia mawasiliano bila tatizo. Kama barabara itakuwa nzima, atakaye pita moja kwa moja akamatwe na sisi wala hatutomtetea. Sawa?
Kijana wetu aliokamatwa waambie wamwachie.
Lakini kama barabara ni mbovu, hata kama hawajatengeneza leo, sio wamenikamata hapa, likiisha hili kesho naunga wanikamate tena kesho.
Kondakta wangu kakamatwa pasipokuwa na sababu.
Kondakta kakamatwa kwa sababu tu hapa kuleta mikwala, yeye kujibishana tu kidogo, na sio lugha mbaya, ni amemwelekeza, lakini si unajua serikali haikosei wanasemaga.
Baada ya kuona
Lakini pia nao ni binadamu kama sisi, anaweza akaongea tofauti ukamwelekeza, lakini sasa kama kondakta kaongea ukweli, wao wamemchukulia namna gani?
Ni mfanyabiashara hapa mawasiliano sokoni.
Mara nyingi ninatoka Tabata, napata adha kubwa kutokana na barabara yetu ya kuingilia stendi. Mara nyingi tunakuwa tunashushwa nje, tunashindwa kufika sokoni kutokana na barabara kuwa mbovu. Hata leo mimi nimeshushwa nje, nimetembea kwa miguu mpaka hapa. Na hapa tulipo tunasubiri usafiri, tumekaa hapa muda mrefu. Magari yanashindwa kuingia kutokana na barabara ilivyokuwa mbovu. Tumekaa muda kwa kweli tunasubiri magari ya Mbezi, lakini magari yanashindwa kufika kwa wakati na mengine yanashindwa kuingia kabisa kutokana na hali ya barabara kuwa mbovu. Kwa kweli tunaomba mtusaidie kwa ajili ya hii barabara tuweze kufanya kazi zetu kwa wakati na kutimiza majukumu yetu kwa wakati. Maana wanaogopa kwa kweli wenye magari kuingiza magari huku kwa sababu wanaogopa yataharibika katika speeding kwa ajili ya mashimo na ubovu wa barabara. Tumekaa hapa kama lisali moja tunasubiri gari na hatuoni na hatuna matumaini, bado tunasubiri. Lakini mwanzoni haikuwa hivi, magari yalikuwa yanapanga foleni hapa, tunapata usafiri kwa wakati. Ijapokuwa barabara ilikuwa sio nzuri sana kuanzia mwanzoni, lakini sasa hivi kwa sababu ya mvua ndo imezidi kuwa mbaya, magari hayaingii ndani.
Hayaingii ndani.
Kwa kweli kama kuna walio ripoti mimi sijui, ila binafsi yangu mimi naona tunapata shida kutokana na barabara, na wao wenyewe binafsi yao, wala sio kwa sababu ya sisi kuripoti. Wao wenyewe wanajionea adha kuingia kutokana na mazingira yalivyokaa ya barabara. Hata kama tungeripoti au tusingeripoti, hali ni mbaya.
Ila ni magumu kulingana na hali ya hewa yenyewe ilivyo. Kwa namna yoyote ile hali hatuwezi kuiepuka kwa sababu mvua zinanyesha kubwa. Unafanya matengenezo leo, lakini ukiamka asubuhi kumeshaharibiwa na mvua. Kwa namna yoyote, ila tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kurekebisha, ndio hivyo inatokea. Gari ni nyingi na hakuna barabara nyingine ambayo unaweza kusema gari zinaweza zikatumia. Hilo ni kweli unalolisema, kwa sababu unapotengeneza barabara na pia unapishana na unapotengeneza barabara unapishana na gari, kunakuwa na ugumu wa aina yake. Pia unaweza ukafanya kazi ambayo haijakamilika vizuri kulingana na changamoto unazokutana nazo. Magari ni mengi. Kwa hiyo badala ya kukamilisha ile kazi kwa wakati, ukamilishe kazi yako vizuri, unaamua kuahirisha kulingana na msongamano wa magari. Kwa kusaidiwa kufanya hii kazi kwa ufanisi ni kama nilivyosema, aidha hii barabara ibadilishwe, waingilie kwenye barabara nyingine, au hii kazi ifanyike usiku. Hilo tu ndio.
Mtazamaji wa Global TV, Global TV imeweza kufika katika kituo cha magari yanayosambaa katika jiji la Dar es Salaam almaarufu kama Mawasiliano. Tumefika hapa na hali halisi kama ambavyo unaona, barabara ni mbovu na magari yanapata shida kufika kwa wakati. Ikiwa hiyo haitoshi, tayari magari 12 yameweza kukamatwa kwa kosa la kushindwa kuingia ndani Mawasiliano, na wao wamedai kwamba barabara ni mbovu na ndio maana wanashindwa kuingia ndani, na wachukua takriban nusu saa mpaka dakika 15 kushindwa kufika kwa wakati sehemu wanayoenda. Abiria pia wameweza kufunguka kuhusiana na suala hili, lakini ikiwa hii haitoshi, RPO pia ameweza kufunguka kuhusiana na ishu hii ya hii barabara kuwa mbovu. Barabara ipo kwenye matengenezo tayari, greda limefika hapa, lakini shughuli ya magari kushindwa kufika kwa wakati bado ipo katika eneo hili. Jina langu naitwa Given Mashishanga, mtazamaji wa Global TV, nikusihi tu uendelee kuwa pamoja nasi. Nyuma ya kamera Aaron Felix. Endelea kutazama Global TV kwa vipindi vingi na vizuri zaidi. Asante na kwaheri.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri suwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.